Mheshimiwa Balozi, kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kutumia nafasi hii kuanza kuwakaribisha wewe na timu yako kutoka Saudi Relief, na kwa kipekee napenda kueleza kwamba uhusiano wetu kati ya Tanzania na Saudi Arabia umeendelea kuimarika kila mwaka, lakini na kila mwaka tunaendelea kushukuru kwa zawadi hii ya tende ambayo mmekuwa mkiletea umma wa Tanzania, na hasa katika kipindi ambacho ni muafaka kwa sababu ni kipindi ambacho tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa niaba ya Tanzania kwa zawadi hii muhimu kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na huu ni uthibitisho wa urafiki uliopo kati ya nchi zetu hizi mbili zinazoongozwa na viongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na Mfalme Salman bin Aziz Al Saud. Pamoja na hii, yako mengi ambayo yanafanyika kati ya Tanzania na Saudi Arabia. Kwa mfano katika masuala ya afya tumeshuhudia mara kadhaa, na mfano mzuri ni mwaka jana tu timu ya wataalamu kutoka Saudi Arabia ilifika hapa Tanzania na kutoa huduma katika kituo chetu cha Jakaya Kikwete Heart of Institute, ambapo zaidi ya watoto 70 walifanyiwa matibabu na watoto 25 wanaotoka katika familia za kawaida kabisa walifanyiwa upasuaji wa masuala ya moyo. Huduma hii hakika ilikuwa ni kuokoa maisha ya watoto wao ambao kwa kipato chao pengine wasingeweza kupata huduma hii ya kufanyiwa upasuaji wa moyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa yanayofanyika na tunatarajia tena kupokea timu ya madaktari na wataalamu mwezi Mei utakapofika kwa ajili tena ya kuendelea kutoa huduma ya namna hii. Mheshimiwa Balozi, Tanzania na Saudi Arabia tunashirikiana katika mambo mengi, biashara na uwekezaji, katika masuala ya elimu, katika masuala ya nishati. Na hapa niseme kama mtakumbuka, siku chache zilizopita Tanzania ilikuwa mwenyeji wa mkutano mkubwa wa masuala ya nishati katika Afrika wenye kulenga kuhakikisha kwamba wananchi wapatao milioni 300 wanafikiwa na huduma ya umeme. Mkutano huu chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi kama Tanzania ndio tulikuwa wenyeji na ulivutia viongozi wengi kutoka barani Afrika lakini na kutoka taasisi za kifedha duniani. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunashirikiana na tutaendelea kuwashirikiana, na hayo pia ni uthibitisho kwamba kutakuwepo na fursa katika eneo hilo la masuala ya nishati. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Balozi, narudia tena kuwashukuru wewe na timu yako kwa sadaka hii kubwa ambayo mmeitoa kwa ajili ya watu wetu hasa kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na huu unarudia ni uthibitisho wa mashirikiano yaliyopo kati ya Tanzania na Saudi Arabia. Nakushukuru, na sasa niko tayari kupokea sadaka na zawadi hii muhimu kwa niaba ya Watanzania. Nilikuwa nawafahamisha kwamba leo hii tumepokea zawadi ya tende jumla ya tani kwa ujumla ni tani 75, ambapo tani 50 zitakuwa kwa ajili ya Tanzania bara na tani 25 kwa ajili ya Tanzania visiwani.